Bwana Yesu asifiwe. Sema kukaa ndani ya mamlaka. Kukaa ndani ya mamlaka. Wiki nzima tunajifunza kukaa ndani ya mamlaka ama nguvu ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hatutaenda mbali kwa sababu ni wiki ya kutangaza kwa mamlaka na kwa uweza ambao tumepewa na Bwana ili tuweze kutangaza na mambo yatokee. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ambayo tumepewa ama ni wiki ya ufunuo wa kutangaza mambo yatokee katika maisha yako. Unajua uko hapa lakini unahitaji kuona nguvu za Bwana katika maisha yako. Unahitaji kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Sasa vyote hivi lazima vitokee, lakini kabla havijatokea, kujua jinsi gani ukikaa ndani ya mamlaka unaweza ukaamuru vitu vikatokea hata wewe hapo ulipo. Amen. Nikisema kwamba mamlaka ya kimungu ikikaa ndani yako yatosha kuamua mambo yakafanyika. Najua kuna sehemu nyingine tutafika haitupasi kukemea, tunatiisha kwa mamlaka tuliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine hata mwenyewe ukijua kwamba umekaa ndani ya mamlaka, ukasikia kuna namna mwili wako hauelewi, utaambia mwili, sikia neno la Bwana na kutiisha na uwe salama, na mwili utasikia, na kinachotaabisha mwili wako kitatii ile mamlaka inayokaa ndani yako na wewe unayokaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa bure Mungu anamwambia Musa, wewe nenda kwa Farao kama Mungu. Na maana Mungu anamkabidhi Musa majukumu ya uungu kwenda kwa Farao. Na alipomkabidhi mamlaka ya uungu, Mungu pia akamkabidhi Haruni mamlaka ya kinabii. Na akasema, aya sasa nendeni kwa Farao mukawachukue wana wa Israeli mukawatoe huko na muwalete katika nchi ya ahadi, na waende wakanitolee sadaka, waende wakaniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha unayaishi, kuna vita unapitia, kuna ugumu unauona. Sasa sehemu hiyo panahitaji tangazo la mamlaka ili utoke hapo ulipo na uelekee sehemu unayotakiwa kwenda kumwabudu Bwana. Kuna wengine bado tupo kanisani lakini hatujatoka kule tulipo ili tuje tumwabudu Bwana. Kwa ukiwepo kanisani upo kama haupo, japo tunaiona sura yako hapa, nikiashiria kwamba wewe bado hujatoka Misri, lakini ni wakati ambao unatakiwa kutoka hapo ulipo, alafu uje umwabudu Bwana na umtolee Bwana sadaka zako za amani. Haleluya. Kwa sababu wana wa Israeli wamekaa Misri Katika nchi ya utumwa, wako chini ya kilio kikubwa, wapo chini ya mateso makubwa, hawawezi kuifanya ibada ya kumtumikia Mungu, hawawezi kuifanya ibada ya kumwabudu Mungu, hawawezi kufanya ibada ya kutoa sadaka, hawawezi kufanya ibada ya kusifu, hawawezi kufanya ibada ya aina yoyote. Wao ni utumwa, ni kilio, ni mateso, ni taabu, ni dhiki, na kuzifanya kazi ngumu bila mafanikio, bila malipo. Sasa kuna mtu mahali hapa ambaye umelia sana, umeteswa na kuteseka sana, umekamatwa na kupigwa sana, umefanya kazi bila mafanikio, umelia bila msaada. Acha niseme ya kwamba mamlaka ya kimungu itatembea juu yako, na tutakuwa tukitangaza ishara za Bwana nazo zikifanyika juu ya maisha yako. Unapokuwa ukilisikia neno hili, kuna vitu vinaenda kuumbwa katika maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya! Sio kupapasa, wala sio historia, wala sio story, wala sio porojo. Na muamini Yesu Kristo, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, mwenye neema na rehema zote. Na yeye anaenda kupita katika maisha yako kama unaamini ya kwamba wewe upo katika mamlaka iliyo salama, basi kuna uwezo wa Bwana unaenda kupita katika maisha yako. Tusome kitabu cha Kutoka 7:1.
Tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo, tutasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na maana unaposoma na Roho Mtakatifu awe akikuongoza.
Kutoka 7 mstari wa kwanza nasema, Bwana akamwambia Musa,
Karibu. Ndiyo. Bwana Mungu akamwambia Musa maneno haya:
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao,
na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako.
Mstari wa pili,
Pili anasema,
utanena haya yote nikuagizayo,
utanena haya yote ni kuagizayo kwenda kuyanena,
na ndugu yako Haruni atanena na Farao,
na ndugu yako Haruni atanena na Farao,
ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
ili awape wana wa Israeli ruhusa watoke Misri.
Mstari wa 3, nami nitaufanya mgumu moyo wa Farao, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu
Ndiyo, nami nitazifanya kuwa nyingi ishara zangu,
na ajabu zangu katika nchi ya Misri.
na ajabu zangu zitakuwa nyingi katika nchi ya Misri.
Mstari wa 4, lakini Farao hatawasikiliza ninyi,
Anasema, lakini Farao hatawasikiliza ninyi,
nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri
nami nitaweka mkono wangu juu ya Misri
na kuyatoa majeshi yangu, watu wangu, hao wana wa Israeli,
na kuwachukua hawa majeshi, kuwatoa hawa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi.
watoke nchi ya Misri kwa hukumu zilizokuu.
Ndiyo,
Mstari wa 5, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana
na Wamisri watajua ya kwamba mimi ni Bwana wa majeshi.
hapo nitakapoonyosha mkono wangu juu ya Misri.
Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka kusoma Biblia inatuambia kwamba Mungu anamuita Musa, na Mungu hajamuita Musa pasipo na watu. Alimuita Musa sababu pana watu. Alimuita Musa kwa sababu pana majeshi yake. Alimuita Musa kwa sababu ya jambo special ama maalumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapoona mtumishi wa Mungu amesimama hapa, jua Mungu amemweka hapa special kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajamuweka hapa bure. Mungu hajanisimamisha hapa tu kwa kuja kucheka na wewe kusema Bwana Yesu asifiwe tuende mbinguni. Hapana. Kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kurithi ile nchi ya ahadi kule juu mbinguni, lazima yapo mambo yatafanyika.
Na haya mambo yatafanyika kwa sababu tumegundua nguvu ya mamlaka na tukakaa ndani ya nguvu ya hiyo mamlaka. Ina maana tukikaa ndani ya hiyo mamlaka, yapo mambo yatatokea, na baadaye mambo yatakapokuwa yakitokea, ishara zikitokea, tutagundua kwamba kumbe sisi ni wenyeji wa kwenda katika nchi ya ahadi, yani kule mbinguni. Bwana tusaidie. Sasa ili upigane na mamlaka, lazima ukubali kukaa ndani ya mamlaka. Bwana tusaidie sana. Lazima ukubali kukaa ndani ya mamlaka. Ili wewe uwe moto, lazima ukubali kukaa ndani ya moto. Ili wewe uwe simba, lazima ukubali kukaa na wanasimba. Ili wewe uwe mbarikiwa, lazima ukubali kukaa pamoja na waliobarikiwa. Ili wewe uwe mtakatifu, inakubidi ukae pamoja na watakatifu. Sio kama unanielewa? Hasa Musa ili aende kupata mamlaka, ilimpasa Mungu amuite, na alipomuita akamkabidhi mamlaka. Na akumkabidhi mamlaka tu, alimupa na mambo ya kwenda kufanya, na akamwambia ya kwamba na ajabu kubwa zitatokea katika Misri. Zitatokeaje? Lazima kwanza Farao nimupe moyo mgumu ili zionekane ishara zangu katika ile nchi. Kwa kuna wakati mwingine matatizo ulio nayo Mungu anaweza karuhusu yawe magumu kidogo, hata mchungaji akiomba uone kwamba hayatikisiki, hayagusiki. Yote yanafanyika hivyo ni ili Mungu ajitwalie utukufu wake, ili ionekane nguvu na mamlaka ya kimungu katika maisha yako. Si hivyo ungekuwa unakuja unasema baba naomba gari, na ukitoka nje unalikuta gari, tusingezigundua nguvu za Mungu, tusingekuwa na ushuhuda. Lakini hayo mambo yanakuwa magumu, unaomba hiki kinakuwa kigumu, unafanya lile linakuwa gumu, bado Mungu anataka ajitwalie utukufu wake, ili mkono wake unaponyoshwa juu yako ama juu ya jambo fulani likatokea, at least uwe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri mama ambaye yuko kwenye ndoa kila mwaka anazalisha katoto, kila mwaka katoto kanaingia, unafikiri yule anaziona nguvu za Mungu? Unafikiri anashuhudia ukuu wa Mungu? Yeye kwenye maisha yake anaona tu ni jambo la kawaida, mi kwangu tu kuzaa tu ni kawaida, kila mwaka kutotoa ni kawaida tu. Lakini yule aliyekaa miaka 10 hajapata katoto, akipata katoto ataona kwamba hapa ipo nguvu ya Mungu. Ndio maana sisi wote hatuwezi kukaa hapa mambo yakawa tu rahisi rahisi. Kuna wengine mambo yatakuwa magumu, ili wakishuhudia, hata wewe unayetendewa kila siku usije ukajisifu ukaona ya kwamba ni mimi tu ninayestahili kutendewa hivi. Hapana, jua ya kwamba ni mkono wa Bwana unayotiisha mambo yakatokea katika maisha yako. Haleluya. Jua kwamba ipo mamlaka ya kimungu inayoamuru vitu vikatokea katika maisha yako. Si kwa bure unalia. Can you imagine? Mungu anamwambia Musa, nakutuma na nimekupa mamlaka, wewe ni Mungu juu ya Farao, na Haruni ni nabii wako, na unaenda kuwachukua Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa, kuwapeleka nchi ya ahadi. Sasa amemtuma, lakini tena huyo huyo Mungu anamwambia, na nitaufanya moyo wa Farao na wa Misri kuwa mgumu, ili mkono wangu ukae juu yao, wapate kujua kwamba mimi ni Mungu nitendaye ishara, mimi ni Mungu mwenye mamlaka. Ina maana hatuwezi kuzijua nguvu za Mungu bila kuwa na ugumu wa jambo fulani. Inatakiwa upitie kwenye situation fulani ambayo unaiona kwamba ni dangerous katika maisha yako. Hili eneo limekaa kidenja denja, alafu Mungu anatokea katika mazingira yale, utagundua kwamba hapa ni Mungu aliyopita, sio akili zangu zilizopita hapa. Maana hapa Kuna magonjwa mengine madaktari wamefeli kuyatibu, lakini wakikanyaga madhabahu hii, Bwana anasema hapo hapo mahali madaktari walifeli kukamilisha jambo, mimi Mungu naanzia hapo hapo. Ina maana sehemu ambapo unaona hata yule mganga alifeli, hata ndugu zako walifeli, hata washauri walifeli, kila kiumbe kilijaribu kusaidia kikafeli, Mungu anaanzia hapo hapo. Mkono wa Bwana unaanzia hapo hapo. Nataka nitangaze kwamba mamlaka ya kimungu haitaacha salama kilichokutesa. Kuna ugumu mwingine utaona, utasema hii ni laana ya ukoo. Utasema pana, hii ni laana ya uchawi. Utasema pana, aliyeniloga hakunawa mikono kabisa. Ni shida. Unajua kuna situation unapitiaga, unasema kama ni uchawi basi aliyewanga alikuwa havai nguo. Yaani unaona maisha ni ya moto mpaka unasema huyu mchawi inaonekana alikaa juu ya moto ila nifanyie mambo haya. Yaani kila kitu unakifanya unaona ni giza. Unajiuliza, huyu aliyenifanyia uchawi huyu alikuwa amevaa ngozi ya popo, alifanyaje? Maana ni giza tupu. Unajua popo huwa hakai kwenye mwanga, anakaa usiku tu gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugumu unapitia maisha yako, lakini jioni ya leo, haijalishi ugumu umetoka umbali wa miaka kiasi gani, haijalishi ugumu umekupata kwa muda gani, mimi nachokiona, naiona mamlaka iliyoko ndani yangu, na mimi naona mamlaka nayokaa ndani yake, na ninamwona mwenye mamlaka nayemtumikia anaenda kufaulisha hayo mateso unayoyapitia, anaenda kuyafaulisha yafanyike kuwa faraja katika maisha yako. Haleluya. Sehemu naona kwamba mimi hapa mambo yameisha, ndio mwisho wangu, Mungu anaanza mwanzo wa maisha mapya katika maisha yako. Ina maana kile unachokiona kwamba hapa ndio basi, Mungu anasema ndio mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao na mamlaka yake yote, Musa asiyejua kuongea anakuja na mamlaka tu ya kumtikisa Farao, na Farao anao moyo mgumu. Farao hawezi kugundua na kutambua kwamba huyu Musa anayekuja amekuja na mamlaka nyingine. Bwana tusaidie sana. Ni kwa nini Mungu anazungumza haya? Biblia inaniambia kwamba wakati Musa anamwambia Farao nakuja kuwachukua hawa waende katika nchi ya ahadi, Farao alikataa, akarudi akakataa, na Farao akaomba miujiza, afanyiwe miujiza ili ajue kwamba ni Mungu aliyewatuma. Biblia inasema kwamba Musa akamwambia Haruni, na uiweke fimbo chini, nao wakaziweka fimbo zao chini. Kwa mamlaka iliyo ndani ya fimbo ile na kwa mamlaka ya utumishi ule, Biblia inasema kwamba fimbo ya Musa na Haruni ikageuka nyoka mkubwa. Kama fimbo za Farao zilikuwa kobra, basi ya Haruni ilifanyika king cobra, ikameza wale wote makobra na wakapotea, hawakuonekana. Kwa mamlaka inaanza kujidhihirisha. Ni kwa nini Mungu anapoliandaa jeshi lake anaiandaa na mamlaka inayoliongoza jeshi lake? Ndio maana Yesu Kristo alipokufa pale Golgotha msalabani, aliandaa kiti cha rehema, kwa sababu sisi ni jeshi litakalotembea ndani ya neema. Kwa akakiandaa kiti cha rehema, na damu inayonena mema ikamwagika pale Golgotha, ili kila mmoja aanze kuiona neema. Akavunja na kupasua ile laana iliyokuwepo, akaiondoa, akaachilia neema, na akapasua lile pazia la sheria, ikawepo neema. Ina maana kwa sasa hivi kila mmoja anafunikwa na neema yenye mamlaka. Ndio maana hatuishi kwa sababu tunajua kutenda mema. Ndio maana Maombolezo 3:22 anasema ya kwamba hatuishi kwa kuwa tunastahili, bali ni kwa rehema zake. Ndio maana mimi na wewe tunaishi, ni kwa rehema zake na neema na fadhili zake. Ndio maana tunafanya nini? Kwa Yesu Kristo anao mkono uliojawa neema na rehema uliokuwa juu yao. Hebu nirudi hapa nikisema hivi, nguvu aliyokuwa nayo Musa, Mamlaka aliyokabidhiwa Musa ilinena vitu vikubwa vyenye utukufu kwa ajili ya wana wa Israeli. Namba moja, kwa sababu Musa amepewa mamlaka na amepewa nguvu ya mamlaka, wakati Farao anawaambia hasa ninyi nendeni mkatoe sadaka alafu mrudi hapa, kwa sababu Musa anatambua alichokibeba, anaitambua nguvu na mamlaka iliyoko ndani yake. Biblia inasema ya kwamba akanyosha mkono wake akamwambia Farao, tusizoeane hapa, hakuna mtoto atakayebaki Misri, wala mke wetu, wala ndugu yetu. Na akamwambia hivi ya kwamba Musa, Farao, wewe usinizoee, maana aliyenituma hapa ni mwenye mamlaka. Haitabaki ng'ombe wala kondoo wala mbuzi wala bata wala kuku wala sungura, hata ukwato wa vitu vya aina yoyote ile, na dhahabu zetu na mali zetu havitabaki huku Misri. Tunaondoka navyo ili tumtumikie Bwana tukimtolea sadaka na dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe tu kwa injili za uongo kwamba wewe okoka, mpe Yesu maisha yako, mali zote uza, wewe nenda kwa Yesu tu. Hiyo ni injili feki. Biblia inasema Mungu anawapa wokovu Israeli kwenda Kanani, na anawaambia hamwezi kwenda Kanani bila kuwa na sadaka. Inabidi mwende munitumikie kwa sadaka. Ina maana mamlaka ambayo Mungu anamupa Musa ni mamlaka ya kumtumikia Mungu na pia kuzitoa sadaka na kuzitoa dhabihu na kutoa mafungo ya 10. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa sababu wana wa Israeli wamepiga kazi miaka 400, miaka 400 wanapiga kazi bila mshahara, Mungu akampiga Farao penalti la maana, akamwambia sasa lazima nimpige mzaliwa wa kwanza wa Misri, ili watakapokuwa wanalia ninyi mchukue vyote mlivyovitumikia, mishahara yenu yote chukua. Musa alikuwa na mafunuo, akamwambia Farao, tumefanya kazi miaka 400, tukuachie ng'ombe na wake zetu tuache na watoto, eti twende tutarudi kwako. Sahau. Kilichokuwa kinazungumza mbele ya Farao sio Musa, bali ni mamlaka iliyoko ndani ya Musa. So Musa amekaa ndani ya hiyo mamlaka. Bwana atusaidie sana. Kwa mamlaka iliyokaa ndani ya Musa ikaona kwamba wanatakiwa kumwabudu. Maana Mungu alimwambia Musa, nenda kawachukue wana wa Israeli waende Kanani, waende wakaniabudu wakanitumikie. Hakumwambia waende wakanitolee sadaka. Lakini kwa sababu ndani ya Musa ipo mamlaka inayoona, na Musa kaongeza akasema hivi, kwa mamlaka ninayoijua, kwa nguvu ninazozijua nimezibeba, kwa uwezo ambao ninaishi nao, hata fedha yetu hatukuachii, na dhahabu tulizochimba tutabeba, na fedha tulizofanyia kazi ziko kwenye benki, kwenye hazina, tutachukua. Hakuna tutakachokiacha. Biblia inasema walibeba na dhahabu, waliswaga na ng'ombe zote, wakabeba kila kitu kizuri cha Misri walichokitumikia ndani ya miaka 400. Walibeba farasi nzuri, walibeba punda nzuri, walibeba magari mazuri, walichukua kila kitu kizuri, walichukua, hawakuviacha kule, sababu Mungu wetu anataka vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anataka vitu ulivyovitumikia wewe. Mungu hakutaka waende wakaibe kwa jirani, bali Mungu aliwapa walivyovitumikia. Hata wewe acha nitangaze, ambavyo shetani alivikamata vya kwako ulivyovitumikia, hautaenda Kanani ukiviacha nyuma. Kwa nguvu na kwa uwezo wa mamlaka, acha virejee, maana mamlaka tulionayo na Mungu tunayemtumikia mwenye uwezo, hauwezi ukamtumikia ukiwa unalia, huwezi ukamwabudu ukiwa unalia. Inabidi umtumikie kwa viwango kiasi kwamba hata sadaka utoe, hata zaka utoe, hata dhabihu utoe. Bwana asifiwe sana. Hata malimbuko utoe, kwa sababu Mungu hawezi Tupa mamlaka ya kimaskini? Hapana. Mamlaka ya kimaskini inatokana na shetani. Maana Farao alikuwa na mamlaka ya kuwatesa wana wa Israeli wazidi kuwa maskini, na wakiwa maskini sana wataendelea kuwa watumwa wake. Haleluya. Na watu wengine kwa sababu ya umaskini wamekuwa watumwa wa kipepo, wamekuwa watumwa wa dhambi, wamekuwa watumwa wa uzinzi, wamekuwa watumwa wa uongo, wamekuwa watumwa wa mambo mbalimbali yasiyompa Mungu utukufu. Ni kwa sababu ya umaskini. Hao wana wa Israeli kilichowapeleka kuwa watumwa ni umaskini, njaa, msosi. Kuna watu wengine ni watumwa, wamekuwa mafukara, wamekuwa wafungwa kwa sababu ya njaa walioipata, mateso ya njaa. Lakini natangaza asubuhi ya leo ya kwamba neno la Mungu kama Mungu aishivyo, naiviringisha aibu ya umaskini katika maisha yako. Hiyo aibu naiviringisha, hiyo aibu naiviringisha, bali Kristo na ashuke atawale juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kuwa Mkristo tu tutaenda mbinguni. Wengine wanaendesha magari, wao wanasema ndio walibarikiwaka, si tumekuja kusindikiza duniani. Hosana hatujaja kumsindikiza mtu yoyote. Sema sijaja Hosana kumsindikiza mtu. Nitamwabudu Bwana kwa mali zangu, kwa sadaka, kwa fungu la kumi, kwa baraka zangu. Na muda unafika sitapanda daladala, na mimi nitapanda farasi wangu, nitaendesha punda wangu, nitaliendesha gari langu. Wewe kiri, hayo ni mamlaka, na unachokikiri ndicho kinaenda kutokea. Sema fedha yangu haitabaki huko, dhahabu yangu haitabaki huko, uzao wangu hautabaki huko, watoto wangu hawatabaki huko, mke wangu hatabaki huko, mume wangu hatabaki huko. Nitatoka huko, nitaenda kumtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu, mimi na mali yangu. Natangaza asubuhi ya leo ya kwamba inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Kinachofuata, Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ina maana hata afya yako yenye mgogoro, hauwezi kumtumikia Mungu na afya yenye mgogoro. Lazima uwe na afya njema. Ndio maana Hezekia alimwambia Mungu, kumbuka niliyoyatenda. Je, Mungu nikifa kaburi litakusifu tena? Je, Mungu nikiendelea kubaki mgonjwa kitanda kitakusifu wewe? Kumbuka kazi niliyoifanya. Mungu akakumbuka kwa mamlaka alionayo, huyu jamaa alifanya kazi, akasema basi na uinuke. Bwana tusaidie sana. Na alipoinuka, Biblia inasema aliinuka na mtoto wa kiume akampata mrithi. Hasa wewe unasema nimechoka tu, bora nife. Unakufa unaenda wapi wewe? Yamenishinda mimi tu, bora nife. Wewe unafikiri aliyekufa na furahi? Nani asiyetaka chumvi aone jua la asubuhi? Bwana tusaidie sana. Basi kama unataka kufa, hata kichwa ikiuma usinywe na maji na panado usimeze. Kaa tu sema Yesu, niko tayari kufa. Acha nitangaze hivi ya kwamba sisi si wakufa. Ahadi yetu sio kufa. Yesu ametupa mamlaka akisema hivi ya kwamba kufa hatutokufa, kumiliki tutamiliki. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Yesu amesema hatutakufa bali tutapumzika. Sasa ukiangalia umekufa kwa kujinyonga, kwa kujipa sumu. Wewe utaenda kupumzika wapi? Au unaenda matesoni? Haleluya. Acha nikwambie kwamba Mungu anapoiachilia nguvu ya mamlaka yake huwa inatengeneza vitu ambavyo havina sura ya kutengenezeka. Mungu Akiachilia mamlaka yake huwa anabadilisha vitu ambavyo havina tumaini ya kubadilishwa. Mungu akiachilia mamlaka yake huwa anainua vitu ambavyo havikuwa na tumaini la kuinuka. Mungu akiachilia mamlaka yake huwa anafanya mambo mwenyewe ukiona unasema na hili limefanyika. Hasa ndivyo inavyoenda kutokea kwako asubuhi ya leo, kwa mamlaka na kwa uwezo wa kimungu. Vile unavyoona haviwezi kuinuka ndivyo navitangazia viinuke. Vile ulivyoona ni vya kufa ndivyo navitangazia viishi. Vile unavyoviona haviwezekaniki ndivyo natangazia kwamba vitawezekana leo. Vile unavyoona kwamba hapa ndio mwisho, Bwana ndiye anasema mwanzo mpya unaanza. Biblia inasema Musa alipopokea mamlaka akaweka mwanzo mpya kwa wana wa Israeli. Katika miaka 400 waliona uchungu na mateso, lakini Musa alipoibeba mamlaka ya kimungu akaweka mwanzo wa maisha mapya juu ya Israeli. Na wewe umekaa ndani ya muda mrefu wa utumwa wa mateso, kwa uwezo wa neno lenye mamlaka Bwana amenipa, linaenda kuweka mwanzo mpya wa maisha yako. Kwa vile unavyoamini Mungu wangu, na hivyo hivyo Mungu huyu anaenda kukutendea mambo makubwa. Haleluya. Maana najua hujafika hapa bure. Ili ufike hapa ulimwamini huyu Mungu unayemtumikia. Ili ufike hapa hujaja tu hivi hivi, hapana. Kuna Mungu unayemtumikia uliyemwamini. Sikia, kuna Mungu unayemtumikia uliyemwamini. Kuna Mungu mwenye mamlaka anayeishi naye ambaye umemwamini. Huyo huyo aliyekufanya uje hapa ukaamini ukakaa kwenye hicho kiti. Unanisikiliza dakika hii, acha badilisha mambo yafanyike mapya katika maisha yako. Kwa uwezo na kwa nguvu za Bwana, mkono wa Bwana na upite juu ya maisha yako, halafu uanze kuona mabadiliko kuanzia dakika hii. Kama shida ni afya, uanze kuona mabadiliko kuanzia dakika hii. Kama shida ni uzao, uanze kuona mabadiliko dakika hii. Kama shida ni uchumi, uanze kuona fedha kuanzia dakika hii. Kama shida ni kazi, mabadiliko ya kazi yaonekane dakika hii. Kama shida ni biashara, mabadiliko yaonekane kuanzia dakika hii. Naongea katika uwezo na mamlaka, kwa sababu inawezekana. Haleluya. Yes. Si bure Mungu anatuita. Si bure Mungu anakuita uje hapa. Na huwezi kuja hapa kwa ajili yangu mimi. Ina maana yupo Mungu aliyekupa mwaliko wewe uje hapa. Mimi sina hayo mamlaka ya kukuita hapa, bali yule aliyeniita kumtumikia, na huyo huyo ndiye aliyekuita wewe uje hapa. Huyo huyo aliyenipa ujumbe huu wa leo ndiye aliyekuita uje usikilize leo ujumbe huu. Na ndio maana amekuleta hapa, si kuja tu kuzubaa, amekuita asubuhi ya leo huyo Mungu aliyenipa ujumbe ili uje usikie ujumbe huu na huu uweze kupona kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye mamlaka yote ameniita asubuhi ya leo, amenipa ujumbe asubuhi ya leo, na wewe akakuita. Naamka asubuhi na mapema, nenda Emmanuel Hossana kaabudu pale, lipo neno lako la uzima. Huyo huyo Mungu aliyekuita na mimi ndiye aliyeniita na ndiye amenipa ujumbe huu nikuletee ili upone, nitangaze katika nguvu na uwezo wa mamlaka ili mambo yatokee katika maisha yako. Ni kipo na kiona hakijawezekanika, halafu kiwezekanike kuanzia dakika hii. Ni jambo gani umeona limekuwa gumu ambalo unataka dakika hii Bwana alisawazishe uanze kuona wepesi? Anza kulitafakari haraka haraka, maana nasikia mkono wa Bwana unaenda kupita. Biblia inasema kwamba akawapa moyo mgumu Farao na watu wake wote, ili mkono wa Bwana ukipita juu yao, Farao atambue ya kwamba huyu ni Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka aliyepita. Mambo yalikuwa magumu katika maisha yako, ni ili Mungu ajidhihirishe katika uwezo wake na mamlaka yake. Ina maana kwa mamlaka ya kimungu ambayo nimeyabeba yanaenda kusawazisha vilivyo mateso yako, yanaenda kuondoa huo ugumu wako. Utasijua nguvu za Bwana, utashuhudia matendo ya Kristo, utashuhudia uwezo wa Kristo. Hakika Bwana atakujaza yaliyo mema na heri katika maisha yako. Wewe si wa kulia, na kama umefika hapa asubuhi ya leo, utarudi kwa kulia. Sema, sitarudi kwa kulia, sitarudi kwa kupapasa papasa tena, bali nitarudi nikiwa mwenyewe na baraka zangu na hatima yangu na vitu vyangu na afya yangu na malengo yangu, hata ndoto zangu zitatimia. Natangaza hata Kama ni laana ya mababu koko hutarudi nayo hapa. Hata kama ni laana ya umaskini hutaondoka nayo hapa. Nachokijua kwa mamlaka na kwa uwezo, natangaza utaondoka hapa na utajiri wako. Natangaza utaondoka hapa na wokovu wako. Natangaza utaondoka hapa na baraka zako. Na Mungu tutamwabudu, na Mungu tutamtolea dhabihu, na Mungu tutamwabudu kwa kweli na kwa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Acha nikwambie my friend, ni wakati wa kuchukua cha kwako. Ni wakati wa kuchukua cha kwako. Take your time. Chukua muda wa kuchukua cha kwako. Pokea kilicho cha kwako. Acha kuzubaazubaa, acha kumwangalia jirani. Kuna mamlaka inafanya kazi, kuna uwezo unafanya kazi, kuna nguvu inatenda kazi. Kama ni uponyaji, chukua wa kwako. Kama ni mume, chukua wa kwako. Kama ni biashara, chukua ya kwako. Kama ni kazi, chukua ya kwako. Kama ni ndoa, chukua ya kwako. Naona mtu mmoja mwenye imani anapokea, anachukua kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni safari, anza kuiona visa yako. Kama ni mtaji, anza kuona mtaji wako unatokea, na ndivyo inavyotokea. Haleluya. Kama ni ndugu zako hawajapata wokovu, anza kupokea wokovu wao. Kama ndugu zako wamefungwa na mapepo, anza kupokea kufunguliwa kwao, kwa sababu mkono wa Bwana unapita mahali hapa na mamlaka ya kimungu inapita mahali hapa. Wamekuwa mapasua kichwa muda mrefu, lakini jioni natangaza, kwa sababu hatutaondoka bila wao kwenda Kanaani. Musa kwa mamlaka aliyoibeba alisema haachi mtoto wala mke wala ndugu, hata wale mababu koko tunaondoka nao. Cha kushangaza niwaambie kitu, hata mifupa ya Yusufu hatutaiacha Misri. Halo? Biblia inasema Yesu aliposhuka kaburini aliacha mifupa ya watakatifu makaburini, kwa sababu ilikuwa ni saa ya mamlaka, ulikuwa ni muda wa mamlaka. Ndio maana aliposhuka kaburini kwa mamlaka aliyoibeba alitangazia makaburi, mimi hapa siwezi kuondoka hapa bila watakatifu wangu. Siwezi kuondoka hapa bila manabii walionitumikia. Siwezi kuondoka hapa bila kuwaona Yerusalemu. Na ndipo akatangaza, makaburi yakafunguka, miamba ikapasuka, makaburi yakawatapika yaliyowameza wote watakatifu. Hata kuzimu ikasarenda, ikasema na nafsi zao hazitabaki huko, wote wakainuka. Hata wewe natangaza, wewe na vitu vyako na watoto wako na waliofungwa na nguvu za giza hawatabaki huko, watainuliwa. Tutaabudu pamoja nao, tutamsifu pamoja nao, tutabarikiwa pamoja nao. Hiyo ndiyo mamlaka naitangaza asubuhi ya leo. Hautamwabudu Bwana kwa kilio, kwa kusema na nauli sina. Pana, hayo maisha na yakomesha kwa uwezo na kwa mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Unaondoka hapo nafika kwako, mume anakuambia umetoka wapi? Nimetoka kwa rafiki yako, umetoka kanisani? Hapana. Inabidi ukiondoka hapo useme nimetoka kuabudu, na Yesu amesema ya kwamba tunayo mamlaka, tunao ushindi, na wewe njoo kanisani. Atasema ndio mke wangu, nitakuja pamoja na wewe. Sasa ni raha gani unaabudu wewe, mume wako anaangamia kule? Ni raha gani unaabudu wewe, watoto wako wanateketea kule? Tutaondoka nao kwa uwezo wa neno la Mungu na kwa jina la Yesu Kristo. Kile kitabu cha Zekaria 9:9, soma haraka sana. Sema tutaabudu nao. Sema tutaabudu nao. Tutatoa sadaka pamoja nao. Tutamshukuru Mungu pamoja nao. Tutasifu pamoja nao. Ndivyo Bwana asemavyo. Sikia, naisikia nguvu ya kubadilisha vitu mahali hapa. Na usikia mkono wa Bwana jinsi gani uko nagusa mtu mahali hapa. Nasikia ni jinsi gani Mungu yuko anabadilisha ufahamu wa mama mmoja mahali hapa. Naona ndugu zako jinsi gani Mungu yuko anawabadilisha kule. Naona mtu mmoja ataondoka hapa, familia yako itakwambia tupeleke unakoabudu, maana yatakaenda kufanyika kwako yanaenda kufanyika. Injili itosha.
Wewe hutahubiri katika mipaka iliyofinywa, bali habari zako zitahubiriwa mahali pengine pa juu, mahali huwezi ukafika wala sauti yako, maisha yako yatafika huko, jina lako litafika huko, mambo yako yatahubiriwa huko, na ndivyo Bwana asemavyo. Namwona mtu mmoja hapa, habari zake zinaenda kutangazwa. Watajua Mungu unayemtumikia ni yupi. Watajua Mungu unayemwabudu ni Mungu yupi. Ilijulikana Mungu wa Israeli, alijulikana Mungu wa Wayahudi katika Misri. Wakasema huyu ndiye Mungu wa kweli, kwa sababu mkono wa Bwana ulitembea pamoja na walioamini mamlaka ya Bwana. Ina maana wewe na mimi tunaamini mamlaka ya Bwana, na mkono wa Bwana utatembea pamoja nasi. Ukifanya mambo yaliyoshindikana yafanyike kuwezekanika, ukifanya mambo yaliyokufa yaweze kufufuka, ukifanya vitu vilivyokuwa haviwezekaniki kamwe vikawezekanika sasa. Hata yule aliyekukejeli kwa habari ya wokovu wako, usishangae ndiye anaenda kupewa spidi ya kuomba na kufunga kukuzidi wewe. Ukija kanisani, hawa wamevurugwa. Sikia, anaenda kuvurugwa yeye mara 10 ya ulivyovurugwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Natangaza wavuruge kule walipo. Natangaza wokovu wa Kristo uende kule, ukavuke bahari mpaka bahari, ukavuke mito mpaka mito. Bwana Yesu, watafute walipo kwa uwezo wa neno lako, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kwa hiyo transport ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu, uwasake popote walipo. Kila yeyote aliye na ndugu hapa, aliye dhambini, aliye kifungoni, namtuma Roho Mtakatifu kama usafiri. Namtuma Roho Mtakatifu kama chombo cha supersonic na uwezo wa neno na damu ya Yesu. Yendi kanene mema, Roho akawajaze, neno likawabadilishe, likawatengeneze, waje wamwabudu Mungu mahali hapa pamoja na wewe, ili vikwazo vingine vipungue, viondolewe, ili mapepo mengine yanyamaze kimya. Sema yanyamaze kimya. Umaskini unyamaze kimya. Magonjwa yanyamaze kimya. Hivyo vifungo vyao vinyamaze kimya. Madhabahu zao zinyamaze kimya. Waganga wanyamaze kimya. Wachawi wanyamaze kimya. Dhambi inyamaze kimya. Bali utakatifu upaze sauti kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee Zekaria 9:9 nasema.
Zakaria 9:9 inasema, furahi sana e binti Sayuni,
Furahi sana e mwana Hosana.
piga kelele e binti Yerusalemu.
Piga kelele e binti Emmanuel Hosana.
Tazama mfalme wako anakuja kwako,
Tazama mfalme wako anakuja kwako.
ni mwenye haki,
Yeye anaitwa mwenye haki, sio mwongo, atatenda haki zote kwako.
naye ana wokovu,
Na yeye ana wokovu, utatembea mpaka kwa mipaka ya ndugu zako itawaleta.
ni mnyenyekevu,
Yeye anasema ni mnyenyekevu,
amepanda punda,
amepanda punda, naam,
naam, mwanapunda, mtoto wa punda.
na mwana punda, mtoto wa punda. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu Kristo wakati anauchungulia mji anapita pale Betfage. Betfage ulikuwa ni mji umefungwa, na ule mji ulikuwa umefungwa, cha kwanza ulikuwa umefungwa kwa umaskini, cha pili ulikuwa hauna thamani, cha tatu walikuwa hawana neno katika Wayahudi wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu walikuwa wamezingirwa na mazingira, hawana kupanuliwa mipaka yao. Wakakaa ndani ya Betfage. Palikuwa pana ukame wa ajabu. Lakini Yesu Kristo akatazama Betfage. Alipoitazama akasema lazima habari njema ianzie Betfage. Acha niseme asubuhi ya leo, habari njema itaanzia kwako wewe. Wanayekudharau, wanayekunyanyasa, wanaona haufai, ni mji uliotengwa, ni mji ulio peke yake wenye ukiwa, lakini natangaza hivi, Yesu anaanzia kwako. Alafu na Yerusalemu watasikia habari zako. Biblia inasema hivi ya kwamba palikuwepo na punda, na Na mwanapunda wake amefungwa pale Betfage. Kwa mamlaka Yesu akamtuma wanafunzi wake wawili, akasema, nawatuma, enendeni mkaniletee mwanapunda, na atakayewauliza waambie tumepewa mamlaka ya kuja kuchukua. Nini mtauliza? Hakuna aliyeuliza, na aliyejaribu alisema Bwana anamhitaji huyu mwanapunda. Haleluya. Alisema Bwana anafanya nini? Anamhitaji mwana punda. Biblia inasema ili Betfage ikombolewe, ilibidi Kristo amtake mwana punda ili utukufu wake udhihirike. Alikitafuta kitu kilichofungwa, alikitafuta kitu kilichokamatwa, alikitafuta kitu ambacho kipo ndani ya gereza, hakina maisha, hakioni future, hakioni mwanga, hakioni kula, hakioni kulala. Ye alikuwa amefungwa. Sema alikuwa amefungwa. Yesu akamtaka aliyekuwa amefungwa, na watakapouliza waambie Bwana anamhitaji. Tuko sawa sawa? Sikia mamlaka jinsi inavyotenda kazi. Atakaye wauliza mwambieni Bwana anamhitaji. Sema Bwana ananihitaji mimi. Bwana ananihitaji mimi. Akamfungua, wakaenda naye. Ili mambo yatokee Betfage, ili Sayuni apaze sauti, ili binti Sayuni apige vigelegele na shangwe, ilibidi aliyefungwa afunguliwe. Hatua ya kwanza alitoa mamlaka. Hatua ya pili walipiga hatua kumfuata. Hatua ya tatu wakamfungua. Hatua ya nne wakamleta Yesu alipo. Hatua ya tano wakaulizwa umetumwa na nani? Wakasema hatua ya sita, Bwana anamhitaji. Hatua ya saba Yesu akakaa juu yake. Hatua ya nane wakasema huyu ndiye aliyetumwa na Bwana, huyu ndiye nabii, huyu ndiye Hosana, huyu ndiye mbarikiwa. Hey, wana kijiji cha Betfage, neema imetujilia, acha tushangilie, Bwana tusaidie sana. Sikia kilichotembea sasa pale, wamama wakaleta kanga zao, wababa wakachuma matawi wakatandika chini. Kumbuka siku zote vitenge vilikuwepo Betfage, matawi ya mitende yalikuwepo Betfage, na punda walikuwepo Betfage. Hawajawahi kutembea juu ya hata ya mitende, hata kuwatandikia pale pale kwenye zizi lao wanapofungwa, hawajawahi hata kuwawekea hata mtende waweke hata kichwa chao, hapana, bali waliishi kwa taabu. Lakini mamlaka ilivyotokea ndani ya Betfage, Biblia inasema cha kwanza punda anafunguliwa. Alipofunguliwa analetwa, alitembea juu ya vitenge, alitembea juu ya mitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani alitembea juu ya vitenge? Aliibeba mamlaka. Aliibeba mamlaka. Mamlaka inaitwa Yesu Kristo. Alipoibeba ile mamlaka inaitwa Yesu Kristo, ndipo wakaona huyu hastahili kukanyaga chini, wakaweka vitenge. Acha nitangaze juu yako asubuhi ya leo ya kwamba mamlaka ya Yesu Kristo iliyokaa ndani yako, watu walikuchekelea, wakakudharau kwa sababu unambeba Yesu Kristo ndani yako kama mamlaka ya kweli, kama mwenye haki na mnyenyekevu. Watatandika vitenge, utavikanyaga wewe. Watachuma matawi ya mitende, watakutandikia wewe, na watasema huyu ndiye aliyebarikiwa na Bwana. Umeona shida na tabu kwa sababu mwenye mamlaka alikuwa hajaja kukaa ndani yako, lakini natangaza asubuhi ya leo kwamba Yesu Kristo mwenye mamlaka anashuka kukaa ndani yako. Yesu Kristo mwenye mamlaka ukimubeba, Betfage itabarikiwa, Betfage itainuliwa. Naye mzungumza ni wewe hapo ulipo. Kinachotakiwa ibebe mamlaka ya Kristo, kaa ndani ya mamlaka ya Kristo, sivai nguvu za Kristo, vaa silaha za Roho. Acha nikwambie kwamba wewe utatandikiwa vitenge. Simbeba mwenye haki. Siku zote yule punda alikuwepo Betfage. Na sio kwamba Yesu hakupitaga Betfage, alipita siku zote. Na alipokuwa anapita tu matatizo yalibaki yale yale. Lakini saa ilipofika ya mamlaka kutimia na neno la kinabii kutimia, Betfage ilipata ukombozi.
Ina maana punda yule kufungwa alikuwa ni maisha yako yamefungwa, yalikuwa ni maisha yangu yamefungwa. Sasa unapombeba Yesu Kristo, kuna heshima utazipewa ambazo hazikuwa heshima zako. Kuna thamani watakuthamini ambao kuthaminiwa huko haikuwa haki yako, lakini kwa sababu umeibeba mamlaka inaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Musa walimheshimu kwa sababu amebeba mamlaka ya kiungu ndani yake. Na ndio maana tunasema, binti Sayuni, pigeni kelele, pazeni sauti, kwa sababu mwanapunda amembeba mfalme. Tuko sawa sawa? Huu ulikuwa ni unabii aliyoutabiri huyu Zekaria, ukatimia wakati wa Yesu Kristo. Acha nitangaze hivi, kuna nabii zilitabiriwa kwenye maisha yako, lakini siku ya leo ni siku ya kutimiza nabii zote zilizotabiriwa kwako. Kuna ahadi ulipewa na Bwana, lakini asubuhi ya leo ni siku ya kutimiziwa hizo ahadi za Bwana katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba hata nabii mchawi aliyeitwa Balaamu akaiona nyota, akasema nimeiona nyota, nayo nyota yenye mamlaka, nayo imeng'aa, na Sayuni atashangilia. Haleluya! Ina maana Kristo akishuka ndani yako mwenye mamlaka, wewe utakuwa nyota watakaoishangilia wengi. Yesu Kristo akikubali akae ndani yako, kuna heshima utapewa ambao hata ndugu zako wasingeweza kukupa. We, unafikiri punda bila Yesu angetandikiwa kitenge? Eh? Kwanza alikuwa ni najisi, alikuwa haruhusiwi. Lakini katika unabii anatabiri wale waliokataliwa, hao hao ndio watabeba utukufu wangu. Sasa na mimi natabiri, wewe uliyekataliwa, waliona ni wakufa, waliona ni wakuzikwa, wewe ndio unaenda kuzibeba baraka zote. Wewe ndiye mrithi wa vitu vyote, wewe ndiye mrithi wa amani, wewe ndiye unaponywa sasa, wewe ndiye unainuliwa sasa, wewe ndiye unabarikiwa sasa, wewe ndiye unapasua sasa, wewe ndiye unapenya sasa, wewe ndiye unabarikiwa sasa, sio kesho, sasa. Waliimba wakasema, Hosana mubarikiwa ajaye sasa, Hosana mubarikiwa ajaye sasa. Namuona wewe Bwana Yesu anakaa ndani yako kama mwenye mamlaka, anaamuru vitu vinatokea. Ndugu yangu, sipigi story na wewe. Nilikotoka napajua mimi. Mungu aliyeniita namjua mimi. Na wewe unamjua Mungu aliyekuleta hapa ni Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mamlaka gani iliyokufanya ufike hapa? Nimekutangazia hivi, aliyenipa ujumbe leo ndiye amekuita kuja kusikiliza ujumbe. Mimi kama mimi ni mtumishi bure tu, lakini Mungu ndiye aliyekupa mwaliko wewe kuja hapa. Na Mungu akisema wewe usikanyage hapa, hata ningeomba maombi ya kupasua kuta hizi hutofika. Lakini Mungu wa huruma na rehema amekupa mwaliko wa kufika hapa. Maana amemtuma Roho wake kama mjumbe wa kwenda kukufungua wewe kama punda aliyeonewa, punda aliyefungwa sehemu moja. Sasa alipomtuma Roho Mtakatifu akakugusa, akakuvuta, akakufungua, akakufikisha madhabahuni. Sasa mahali hapa ni mahali Yesu anaanza safari na wewe. Ni mahali Yesu anaanza maisha mapya na wewe. Ni mahali Yesu anaanza ishara mpya na wewe. Ni mahali Yesu anaanza miujiza na wewe. Ni mahali Yesu anaanza uponyaji na wewe. Ni mahali Yesu anaanza kufanya vitu na wewe. Anabadilisha maisha yako. Ninapoongea hapa, ukifika nyumbani ukakuta mambo yamebadilika, usiseme imetokea nini. Ujue kwamba umeshambeba Yesu. Yesu ameshaanza kazi yake. Yesu ameshaanza nini? Natangaza Yesu ameanza kazi yake. Alimtuma mjumbe haja kufungua kwenye kamba, wewe punda aliyefungwa, alafu akakupandia punda. Kuna wengine watatandika vitenge, sio wewe utakayetandika vitenge, sio wewe utakayejipa heshima, bali ulichokibeba kitaleta heshima. Mamlaka uliyoibeba itarejesha heshima. Mamlaka uliyoibeba inaleta uponyaji. Mamlaka uliyoibeba inazileta baraka. Mamlaka uliyoibeba inaleta ndoa. Mamlaka uliyoibeba inaleta kazi. Mamlaka uliyoibeba inainua biashara. Mamlaka uliyoibeba inalinua jina lako. Haleluya. Punda siku ile aliitwa punda, halafu wako mbele wanacheza.
Hosana, mubarikiwa. Mungu alipoita heshima ya Mordekai, walienda wanaimba, huyu ndiye mfalme ampendaye. Alafu wakaandika barua akasema, nimefuta yote ya kufa, nimeandika barua ya kutawala katika Babiloni, na hii barua pia mtarudishwa kwenu kwa shangwe. Acha nitangaze ya kwamba asubuhi ya leo nakuja kuandika barua ya kutangaza juu ya maisha yako kwamba wewe si wa kufa, wewe si wa magonjwa, wewe si wa taabu, wewe si maskini, wewe si wa fukara, wewe si wa kuchezea na wachawi na waganga, bali wewe ni mbarikiwa, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni punda aliyekombolewa Bethfage ambaye amembeba mfalme wa wafalme. Biblia inasema kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, lolote muombalo mtafanikiwa. Ina maana Kristo amekaa ndani yetu na sisi tumekaa ndani yake. Imefika mahala sasa ambapo tunataka kuomba vyote tuvitakavyo na yeye anaenda kutenda, kwa sababu tunaomba kama wenye mamlaka, hatuombi kama wahitaji, tunaomba kama wenye mamlaka. Hello? Upo kanisa? Kanisa tupo. Kuna namna Mungu anafanya dakika. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimepokea hiyo nguvu, hiyo mamlaka ikatende kazi katika maisha yangu. Yesu, mimi ni picha ya punda na wewe ni mwenye mamlaka. Kaa ndani yangu, mambo yatokee, magonjwa yapone, vichaa wapone, waliochanganyikiwa wafunguliwe, waliokataa wokovu wakazamishe ndani ya wokovu wako. Sema, Yesu, nitamiliki, nitatawala, ni mbarikiwa kwa jina la Yesu. Hebu nikupe siri moja.